To tell William Ruto that the only reason he will be re-elected, because everybody knows that even him pretending to front Raila, because Raila himself has told us that he did not ask Ruto to support him. And when he announced that he was going to run for this thing, it was of his own volition. He said it himself. If there is somebody lying to Ruto, because everybody knows this was supposed to be a ruse to try and come and blackmail, because he knows people love Baba. He knows people love Baba. So he comes and tells us, oh, I supported him, I helped him, I did this for him, and this and that, so that he blackmails Raila supporters emotionally, because we like when people do good things for Baba and when they honor him. But what has he done for us as a people? The people who are going to vote in this particular election will be asking those questions.
But the question is, are you saying that if Raila endorses
I have said, if Raila endorses Ruto, Ruto will still lose. If Raila endorses Ruto, I will still not vote for Ruto, and I don't have to run. The major assignment we have in 2022 is to make Ruto a one-term president because it's bad for the country. That is the primary concern for 27.
Okay.
Yeah.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Na iwapo ni mara ya kwanza ambao tunakutana mtazamaji, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili. Uenda chini kwenye sehemu ya maoni, uniambie maoni yako ni gani, utazama video hii ukiwa wapi na kisha mambo itakuwa sawa. Sasa mtazamaji, hapa kwenye video hii ningependa nizungumze kuhusu mambo mawili. Na jambo la kwanza, wacha nianze na kuuliza hivi ya kwamba ni kwa nini mtu yote ambaye anatoka kwa serikali yake William Samoei Ruto, ukishatoka ama ukijaribu kuikiuka kidogo hivi, kile ambacho kinafuata ni ya kwamba you are incompetent. Yaani wakati ambapo uko ndani you are very much competent, lakini ikiwa ama iwapo jambo litokee ama tukio fulani litokee na utoke ama uondolewe, kile ambacho kitafuata ni you are incompetent. Nasema hivyo kwa sababu wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa ndani, Rigathi Gachagua alikuwa anafanya kazi vizuri. Hakuna mtu yote ambaye alikuwa anazungumza kuhusu hizi incompetency, mambo kadha wa kadha. Aya, angalia wale watu ambao wameondoka kwenye serikali. Wakiondoka, alafu sasa hii kitu iko hivi. Wakati ambapo mtu ametoka anazungumza vibaya kuhusu serikali ambayo alikuwa ndani. Aya, alafu serikali yenyewe wale watu ambao wako ndani wanasema kwamba huyu mtu alikuwa incompetent. Ushaelewa? Sijui kwa nini inaenda hivyo. Nimeuliza hilo swali kwa sababu nimemsikia William Samoei, huyu ni rais wetu, akisema ya kwamba shida ilikuwepo hapo awali kwa sababu former Attorney General tunajua alikuwa AG, alikuwa Justin Muturi. Of course tunajua kile ambacho kimetokea kati ya William Samoei Ruto na Justin Muturi. Imefika pale ambapo mpaka Justin Muturi anasema kwamba hata iwapo William Samoei Ruto anaenda kule upande wa Central kutembea Mlima Kenya, anaenda kufanya nini? Yeye ana haja aende mikutano yake William Samoei Ruto kwa sababu haitamsaidia na chochote. Sasa nimekuwa nikijiuliza kwamba yani iwapo mtu ako kwenye serikali ya William Samoei Ruto, yani ni kama wakati ambapo unamsaidia you are okay, you are good to go. Na wakati ambapo sasa apati ile msaada kutoka kwako, you are incompetent. Kwani sijui inaendaje by the way. Wakati ambapo unamsaidia Ruto kufanya yale mambo ambayo anataka uyafanye, you are very much okay, you are very much competent, you can do the work, you are okay with the work. But the moment umeanza sasa kuleta kichwa ama umeanza kugundua ukweli, yani umeanza kuona ya kwamba hii sio njia ambayo napaswa kufuata, like this is not who I am. William Ruto anakuona kama adui, ya kwanza, ya pili anakuona ni kama wewe ni mtu ambaye haizi akafanya kazi.
That we have. So we will look at what we need to do. Mumesema mambo ya wakf, and I agree with you. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out in a matter of months. I also want to assure you that our Nubian brothers and sisters are solid members of the Kenyan society. And therefore, They are going to be mainstreamed as a Kenyan community, either by Madaraka or by Jamhuri. So at least this year, we will conclude the exercise of them being mainstreamed as part of the Kenyan society, because indeed they have made huge contributions to the development of our nation and to the progress of Kenya. So finally, ladies and gentlemen,
Kwa sababu ni watu wangapi ambao William Ruto amesema they are very much incompetent? Angalia wale ma-CS ambao walikuwemo hapo awali, wote ni yeye ndiye aliwapea nafasi ya kufanya kazi. Baada ya kuwapa nafasi wakaondolewa. Baada ya kuondolewa ilikuwa inasemekana kwamba all these people were incompetent. That is why hawangefanya kazi. Haya, sasa hivi anazungumza wana Waislamu, anawaambia kwamba mambo yao yanaenda kuwa sorted kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa hapo awali was incompetent. Unajua, nilikuwa najiuliza kwamba yani kweli kweli tutaendelea hivi hivi Kenya? Serikali, yani kiongozi anaamka tu asubuhi na anazungumza kuhusu jambo ili sijui anazungumza ili afurahishe. Unajua, sijui anazungumza ili afurahishe watu ama anazungumza ili watu waone kwamba yeye ni mtu wa msimamo wake, na ni msimamo gani ambayo ako nayo. Ni msimamo gani ambayo rais wetu ako nayo? Tunasema kwamba Ruto naye enyewe ana msimamo. Sasa kuto incompetence yake former AG imefanya ilizuia William Ruto kufanya nini? Like incompetence ya mtu itamzuia William Samoei Ruto kama rais kufanya nini? Tuseme kweli, itamzuia kufanya nini? So is it hiyo incompetence ndio ilifanya sasa alete Raila Odinga amsaidie? Kitu ambacho nakijua mtazamaji ni kitu kimoja. Kuja kwa watu pamoja au watu wawili ama watu watatu ni kwa manufaa yao wenyewe. Hawajakuja pamoja. Hata hii broad based government haijatengenezwa, haijaundwa kwa sababu yetu wananchi. Hii broad based government iliundwa kwa sababu yao. Ushaelewa? Yaani wanajua ya kwamba chochote kinaweza kikafanyika Kenya. Na iwapo chochote kitafanyika na wametapakaa, kila mtu ako kivyake. Wakianza kutafutwa watatafutwa kivyao. So ni vyema waje pamoja wakazibe ufa ama wakazibe nyufa, kwa sababu hawataki kujenga ukuta. Inamaanisha aje? Hao watu wote wanajua kwamba ni wakora. Hao watu wote wanajua kwamba ni wezi, ni wakora na wana mali ya umma. And of course wanajua vizuri kwamba kuna wakati ambapo itakuja yenye itasemekana kwamba mambo yote, mtu yote ambaye pengine hatujui nani atakuja kuchaguliwa awe rais wa Kenya ama hata kiongozi yote ambaye atakuja nasema aanze kufuatilia sasa wale viongozi ambao wameiba. Iwapo kuna mtu ambaye mtu Samrio ambaye atakuja na aseme kwamba sasa tunaanza kufanya thorough auditing kwa mtu wa serikali yeyote ambaye ako na mali ya umma. Na mtazamaji, sijui tutapata mtu kama huyo wapi ambaye natakuja tu nasema kwamba now we want to do thorough auditing ya mtu yeyote ambaye amekuwa kwenye serikali ama umekuwa yeye ni mtu yeyote ambaye umeserve kwenye serikali, mali yako yote ambayo uko nayo, you want to do thorough auditing, pesa ulikuwa unapata, mali ambazo uko nazo, na hiyo pesa hiyo nyingine tutuambia umetoa wapi. So hao watu kama walikuwa wanaogopa hivyo wakasema alafu kiangalia kitu kingine ambacho kilifanya hao watu waunde hii mambo na broad based government ni jaribu kuangalia the June 5th, June 25th, ile swala la majenziz. Ile swala la majenziz limefanya William Samoei Ruto pamoja na Raila Odinga wakapanic, kwa sababu hawakuwa wanajua mtu ambaye alikuwa nyuma, alikuwa na support majenziz. That is what William Ruto hakuwa anajua. Walitaka sana kujua ya kwamba ni nani ana support Gen Zs ama ni nani ako kwa hii movement. Hawakuwa wanajua ni nani. Hawakuwa wanajua lengo lake ni nini ama lengo lao ni nini. So wakaketi pamoja wakasema kwamba boss, kuna shida hapa, na shida ambalo liko hapa ni ya kwamba hatujui huyu mtu ambaye anasukuma hawa watoto ni nani. Hatujui kama ni mtu mzuri ama hatujui kama ni mtu mbaya, na lengo lake ni kubadilisha serikali. Ni wapo atafaulu, basi haya hii mali yote ambayo tuko nayo itachukuliwa. Sasa tufanyaje? Juu tunajuana ya kwamba wewe na mimi tunajuana. Huyu mtu ambaye anajaribu kusukuma hawa watu hatumjui ni nani. Mbona tusije pamoja tu neutralize hawa watu Ili hata yule mtu ambaye anawasukuma akijaribu kuwasukuma itapata kama tayari tushawa neutralize. So that is why Raila Odinga pamoja na William Samoei Ruto walikuwa na handshake. Ushaelewa? So handshake yao ilikuja ili wajiprotect, yani wajilinde. Wajilinde na walinde mali yao na walinde kila kitu ambacho wako nacho. Si ya kwamba wamekuja pamoja ili sisi kama wananchi to benefit. Ushaelewa? So that is what is happening in this government. That is why these people are together. Hao watu hawako pamoja kuangalia maslahi ya wananchi. They don't care about us. Na hiyo ndio kitu wanasema kila siku. Hata watu ambao watu wanapigania Raila, mara mimi sijui ni mimi ni disciple wa Raila. These people don't care about you. Hawajali kukuhusu. Hata ufe leo maisha yao itaendelea. Na hilo ndio jambo ambalo I think watu wengi hawaelewi, ya kwamba wewe ukifa leo, mwanasiasa maisha yake itaendelea. Ni watu wangapi ambao wamekuwa kwenye siasa ambao wamekuwa karibu sana na watu kama Raila Odinga ama wamekuwa karibu sana na watu kama kina William Samoei Ruto? Baada ya kufa kwao, kwani serikali haiendelei? No, kwa mfano tuseme turudi kule nyuma. I'm sorry to talk about this, but nataka tupeane mfano fulani. Wakati ambapo Msando, kwa sababu kifo chake Msando ndo kilitingiza sana Kenya. Kifo chake Msando, wakati ambapo Msando tunajua vizuri kwamba kuna information ambayo alikuwa nayo ambayo ingefanya Raila akue kwenye serikali. So inamaanisha kwamba alikuwa mtu wa ndani sana, alikuwa mtu wa karibu sana na Raila. So baada ya kufa kwa Msando, siasa ya Raila iliisha. No, baada ya kufa kwa Msando, siasa ya Raila ni kama iliisha, sio? Sasa kama siasa ya Raila haikuisha na alizidi hiyo wakati kura ikafanyika, watu uchaguzi ikafanyika na Raila akajipata tena yuko kwenye serikali. Aya, hii nyingine pia kura ikafanyika akajikuta tena yuko kwenye serikali. Bado nataka kuniambia ya kwamba mnategemea watu kama hao ambao wanapigana ili wao wenyewe wafaidike nawe ukateseke. Kuna baadhi ya mambo, mtazamaji, ambao wakati mwingine tunapaswa tuketi chini na tujiulize sisi kama wananchi. Ni njia gani mwafaka ambayo tunaweza tukajisaidia nayo? Yaani sisi wenyewe kama wananchi tunaweza tukajisaidia kwa njia gani? Ushaelewa? Kwa sababu tusipojisaidia sisi wenyewe, huwa anasema kwamba tusipojisaidia, tusipogundua ya kwamba ni 1 2 3 ndio tunapaswa kufanya kama wananchi sisi, ili tuone kwamba maisha yetu inasonga, basi hakuna mtu yote ambaye hata tuseme, hata tujaribu kutuangalia mtu ambaye pengine tuseme kwa mfano watu wanataka awe rais, tuseme mtu kama Matiang'i ama mtu kama Ogolla, mtu yote tu ambaye pengine watu wanataka awe rais, Maraga, Matiang'i, pengine Maraga, lakini watu kama kina Matiang'i, yani mtu yote yule tu ambaye watu kama kina Kalonzo ambaye pengine anataka kuwa kwenye serikali, itafika pahali ambapo si tunawataka, itafika wakati ambapo hao hao watu tutakuja kuwachukia kwa sababu wataingia pale na wabadilike. Kuna wakati ambapo nilikuwa nazungumza na mmoja wa hao viongozi ambao wako kwenye serikali, na nilikuwa namuuliza, ni mbunge, nilikuwa namuuliza kwamba nini haswa hufanyika, kwa sababu wakati ambapo mnataka kura ama wakati ambapo mnakuja kwa wananchi mnawaomba kura, mnabembeleza, mnawabembeleza, mnanyenyekea, nyinyi ni watu wazuri sana. Yani ni kama mtu anaweza dhania kwamba hata hujawahi ua. Unabembeleza wananchi, unawaambia kwamba tafadhali tunaomba kura kutoka kwenu, tunaomba mnichague. Alafu baada ya kuchaguliwa, mkiingia pale bungeni, mnabadilika, mnakuwa wezi. Mimi nilimwambia mnakuwa wezi, mnakuwa sijui wanyang'anyi, yani mnabadilika kabisa. Yani hata yule mtu ambaye alikuwa ameokoka, akishaingia kwenye serikali ni hivyo. Kaanza kuniambia mara oh, wajua huwa tunatumia hela nyingi. So nikamuuliza, wakati ambapo mnatumia hela, mnatumia hela kwa sababu wananchi wamewaambia mtumie hela, ama mnatumia hela kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mnataka kutumia hela ili mkanunue wananchi wawapigie kura? Wajua mambo kama haya wakati mwingine tukipata nafasi ya kuzungumza nao watu, tunapaswa kuwauliza maswali kama haya, ya kwamba mnatuambia kuwa mkiingia kwenye serikali mnataka kupata ile hela ambayo mlitumia kwenye kampeni. Wakati mlikuwa mnakuja kwetu, tuliwaambia kwamba wakati mlikuja kutuuzia sera, mlikuja kutuuzia sera kwa sababu mna hela, tulikuwa tunataka hela yenu ama tulikuwa tunataka kile ambacho mko nacho, yani mtuambie tukiwachagua ni nini na nini na nini mtatuambia, ama nini na nini mtatufanyia, ni maendeleo gani mtatufanyia sisi kama wananchi.
Ili hata nasi tukue tuko sawa kwamba hao watu jamaa naye amesema kwamba watatufanyia moja mbili tatu. Itakuwaje mkiingia kule badala ya kuja kutufanyia kazi ile hela ambayo mnapaswa ya maendeleo ambayo mnapaswa kutufanyia nayo kazi, mnachukua sasa mnajiregeshea. Wakati ambapo mna campaign mnaenda mnaomba loan. Mkishaomba loan, so mkishachaguliwa mnatafuta njia ya kuregesha. So what about ile mtu ambaye huchukua loan, huenda kuchukua loan alafu anaenda hapa amelose? Wajua hiyo kitu huuma sana. And I think tunapaswa kubadilisha hiyo mentality ya mwananchi anategemea kiongozi akija kwake akimuomba sera ama akiuza sera zake akimuomba kura lazima apewe 100. Upewe, yani unanunua kura yako, unauza kura yako na 100 na shilingi 50. Alafu baadaye wewe mwenyewe ndio utakuja kulia ya kwamba watu ambao tumewachagua hawatufanyii kazi sisi kama wananchi. Ila hali unasahau kuwa uliuza kura yako na 100. Unaona mambo kama hayo? So mambo kama hayo ndio mtazamaji ndio tunapaswa kuyaangalia. Lakini pia wakati ambapo uko kwenye serikali, hii serikali lazima tuelewe ya kwamba ukiwa kwenye serikali yake William Samoei Ruto, hii si serikali. This is like a business partnership. Ya unapata mtu mmoja ametoka kule, ametoka sehemu nyingine, mwingine ametoka sehemu nyingine. Wanakuja pamoja, alafu wanasema kwamba can we do business? Okay, I would like us to do business. And then swali ambalo linafuata, how much do you have? Or what do you have? You want us to do business, yes. What do you have? Raila alikuwa anataka kufanya biashara na William Samoei Ruto. Ruto akamuuliza kwamba okay, akamuuliza what do you have? Akamwambia mimi nina experts wanne, nina John Mbadi, nina Oparanya, nina Ali Hassan Joho na Wandayi. Aya, Ruto akamwambia sawa, walete. Akauliza Ruto, wewe uko na nini? Ruto akamwambia si mimi niko na nafasi hapa ambazo naweza nikawapa, waingie. Aya, wacha waje. John Mbadi, wewe chukua treasury. Aya, Wandayi, wewe chukua energy. Oparanya, wewe chukua Hustler Fund. Alafu wewe Joho, wewe chukua mining. Biashara imeendelea. So twende pamoja. Alafu analeta Dorcas, anasema sawa, okay, wewe chukua, ingia kwa kuwa Attorney General. Maisha iendelee. Alafu tena anaulizwa uko na wengine wanaweza taka kuwa ma PSS, leta, ingia, tufanye kazi pamoja. So it's like a business. Unaona, all these things are happening simply because Raila also feels threatened. Na wakati ambapo Raila anakuwa ana feel threatened, na William Ruto sasa amekuwa anakuwa ana feel threatened zaidi. Ndio maana unaona anajaribu kuleta Raila karibu. Lakini kuna jambo fulani ambalo Sifuna analisema. Sifuna anasema kwamba Ruto amekosa, amepoteza kabisa, na Ruto anafikiria kwamba kumleta Raila karibu naye itafanya chaguliwe mara nyingine.
Tell William Ruto that the only reason he will be re-elected, because everybody knows that even him pretending to front Raila, because Raila himself has told us that he did not ask Ruto to support him. And when he announced that he was going to run for this thing, it was of his own volition. He said it himself. If there is somebody lying to Ruto, because everybody knows this was supposed to be a ruse to try and come and blackmail, because he knows people love Baba. He knows people love Baba. So he comes and tells us, oh, I supported him, I helped him, I did this for him, and this and that, so that he blackmails Raila supporters emotionally, because we like when people do good things for Baba and when they honor him. But what has he done for us as a people? The people who are going to vote in this particular election will be asking those questions.
But the question is, are you saying that if Raila endorses Ruto, you will?
I have said, if Raila endorses Ruto, Ruto will still lose. If Raila endorses Ruto, I will still not vote for Ruto, and I don't have to run. The major assignment we have in 2022 is to make Ruto a one-term president because it's bad for the country. That is the primary concern for 27.
Okay.
Yeah.
Na Sifuna ana point. Kwa sababu tukijaribu kuangalia kitu ambacho Ruto anajaribu kufanya, anajua kwamba Raila ako na umaarufu. Amekuwa na umaarufu, sidhani kama saizi yuko na umaarufu jinsi ambavyo alikuwa nayo kule awali, kwa sababu yale mambo ambayo ameyafanya. Raila alikuwa na umaarufu. So Ruto ameketi chini akajiuliza kwamba huyu jamaa yuko na umaarufu, si naweza nikamleta angalau nione kama naweza nikamtumia hii umaarufu wake, nikimleta karibu nami, wale watu wake, wafuasi wake watakuja kunifuata, na wakisha nifuata basi itakuwa virahisi kwangu. Wacha niseme hivi, haitakuwa virahisi kwa William Samoei Ruto jinsi anafikiria. Si yeye anafikiria kwamba itakuwa rahisi kwa sababu yuko na Raila. So ndio imekuwa vibaya zaidi. Kwa sababu gani? Raila watu hawamtaki. Sijui kwa nini hao watu waelewi kwamba Raila watu hawamtaki sasa hivi.
Amekosa umaarufu ile ambayo alikuwa nayo. Shaelewa? Sasa mtazamaji, haya ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia niambie maoni yako ni gani na kisha mambo itakuwa sawa. Ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.